Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila la ninavyotoa. Asante. Leo tupo katika kumsoma kiumbe huyu ambaye anaitwa Khaitoron. Khaitoron ni kiumbe fulani hivi ni mzuri sana, lakini yeye anahusika katika masuala yote ya madini. Yaani wewe mchimbaji wa madini, basi huyu kiumbe Khaitoron anakufaa kwelikweli. Hawa viumbe wako wa aina tatu. Kiumbe aliyepita tulimsoma anaitwa Shalmagha ambaye yeye anahusika katika masuala yote ya mambo ya baharini, uvuvi, yani kuvua kwa watu wanayetafuta samaki, wavuvi. Basi huyu kazi yake kuvuta samaki, yani ni sawa kupiga kasia fulani ili samaki wote waje katika mitego yako na mambo kama hivyo, sawa. Lakini huyu Khaitoron ni kiumbe ambaye yeye anahusika kwenye masuala ya madini, yani atamrahisishia mtu mchimbaji wa madini, bosi wa madini, bloka ambaye apate madini kwa haraka, na wale wanaetumia vimashine kutafuta madini basi waweze kupata kwa haraka mno. Lakini kiumbe wa mwisho ambaye anaitwa Nagashi, yeye anahusika na masuala yote ya vitu vya kale, yani kwa wale ambao wanaitafuta vitu vya kale, mabilika, pesa zile, sijui nini, yani vitu vyote vya kale yeye ndo anahusika na hivyo vitu. Lakini leo katika season yetu hii ya pili tutasoma sifa zake kiumbe huyu ambaye anaitwa Khaitoron. Yeye anahusika na masuala yote ya uchimbaji wa madini, dhahabu, uzalishaji pamoja pia na uongezaji, ubadilishaji, yani mambo yote ambayo yanahusika na masuala ya madini. Sasa basi, kiumbe huyu kwanza ni wa kiume huyu, na inafaa sana kumilikiwa na wa kike au wa kiume, jinsia yoyote ile. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu kweli kweli, inapendeza sana kumiliki mtu ambaye tayari ameshafunga ndoa, japo sio lazima. Lakini sifa yake ya kwanza, anamwangalia mwanaume ambaye mwenye kuishi na mwanamke wa permanent au mwenye kuishi na mume wa permanent, ndoa au wale watu ambaye wa permanent, yani sio chubwi chubwi. Naamini itakuwa mmenielewa. Na kitu kingine pia, kiumbe huyu anapenda usafi mno, yani kwa mtu anayemmiliki basi lazima awe smart muda wote, haijalishi awe wa kike au wa kiume. Lakini pia sifa nyingine inahitajika, kiumbe huyu lazima utoe sacrifice, yani lazima utoe kafara, na kafara yake mara nyingi inakuwa ni mnyama wa miguu minne, haijalishi awe ng'ombe, awe mbuzi, awe kondoo, yoyote, lakini lazima utoe kwa ile siku ambayo unayotaka kwenda kuchimba. Kwa mfano leo tayari mshaseti na leo mnataka kuingia ama kupiga mabomu yenu tayari mafataki, ili mradi mambo yaweze kuwa sawa, kuseti mitambo yenu ili kupata madini, mnachimba, mnachekecha, mnafanyaje, wenyewe watu wa madini mnafahamu. Basi siku hiyo mnapaswa mtoe kafara hiyo, na haina sharti lingine tofauti na hilo. Lakini pia kitu kingine cha msingi na cha kuzingatia, pesa zake basi inapaswa uwekeze sana katika vitu vya kumpendeza Mwenyezi Mungu pia, kwa sababu huyu kiumbe wako Khaitoron ni kiumbe fulani ambaye mwenye kumcha Mungu na kupenda sana ibada. Hampendi mtu ambaye mlevi, lakini kama unastuaga si mbaya, kwa sababu yeye hana shida, lakini yule mlevi mbwa, basi kama ni hivyo akufai huyu kiumbe. Inamhitaji mtu msafi, smart na mambo yote. Kwa hiyo ni kiumbe fulani ambaye anaweza kumilikiwa na watu ambaye waliofikia balehe na wanayejua maisha, uchungu wa maisha. Mimi naamini watu wengi wa watu wa madini wanajua maisha ni nini na life ni nini. Kwa hiyo ni kitu chote ambacho kinachowezekana hiko. Sasa kiumbe huyu bwana ana utaratibu wake wa kumuita, lakini lazima kuwe na mwandamo wa mwezi, ndio unaweza ukamuita kiumbe huyu na utaratibu wake wote. Basi subiri katika episode yake ya pili, nitakuja kueleza namna gani ya kumuita kiumbe huyu. Ila usisahau tu katika ile ofa yetu bado ipo, kwa hiyo usisite. Kwa wewe ambaye mwenye kujaliwa chochote kile ambacho ulicholizikia nacho, basi njoo na utapatiwa kiumbe wako husika kabisa, pete ya kiumbe wako, na hiyo nyingine utalipa taratibu pindi tu utakapokuwa umepata mafanikio yako husika. Ila kiumbe huyu na wengine pia ni wapo, kwa hiyo ni wewe mwenyewe tu ambaye kutenga bajeti yako.
Ili mambo yaweze kuwa sawa. Na somo linalofuata tutamsoma huyu hapa Nagashi, sifa yake na utaratibu wake, na tukitoka hapo sasa tutaanza kumsoma Shalmaha namna ya kumwasilisha, tutamsoma huyu Khaitolon namna ya kumwasilisha na Nagashi namna ya kumwasilisha. Hapa tumesoma hivi, basi inahitaji subra sana ili mradi uelewe na uelewa wako uwe mkubwa sana. Kwa hiyo usikose ofa hii kabla ya kufungwa, uwe tayari na wewe umeshapata afueni yako. Karibu sana, ni mimi hapa Babu Bidabida, napatikana Dar es Salaam Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Wasiliana na mimi kwa namba hizi hapa moja kwa moja, Babu Bidabida kwa namba hii. WhatsApp inapatikana, ukipiga kawaida pia inapatikana. Ukiona sijapokea simu basi acha ujumbe, nina shida fulani, basi hapo haraka iwezekanavyo utapatiwa msaada. Karibu ni follow katika mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok, natumia Babu Bidabida. Asante sana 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 sana. Karibu.